Kwani ngoja kwanza Pius, taratibu taratibu.
Yeah. Yeah.
Wewe umepigana mapambano manne,
Manne nimepigana nje nchi tofauti tofauti.
matatu umeshinda.
Yeah.
Hiyo ni sawa na 90% ukiwa umeshinda mapambano yako yote uliopigana nje.
Yeah. Yes.
Kuna dhana inasema kwamba mabondia wetu wakati mwingine wanakwenda kutumika kama ngazi kuwapandisha wengine nyota na kuwapandisha wengine kwenye uzani mkubwa.
Yeah. Yeah,
Nataka uniambie wewe, ni kweli hili unalihisi kwenye ngumi za Tanzania lipo?
yeah.
Kama lipo unalihisi, ndo huko unapozungumzia kuchana bendera.
Yeah. Ndio wao wanaochana bendera. Yaani
Kwa watu wanakwenda kupigwa hii sometime inakupa ipo hiyo.
yeah, kwa sababu kwa asilimia kubwa naamini maboksa wengi wanafanya vitu vya design hiyo, japo wengine wanakosa kuwa tuna uvumilivu wa kibondia. Umeona, wanakuwa wanashindwa kuvumilia punch za mpinzani, wanaamua kuacha tu kwa sababu wanaona tayari pesa yake kashafanyaje, kashapokea pesa yake, amereceive pesa, kwa hiyo hana haja ya kuendelea kuumia. Wengi wapo nchini hapa tuko nao, lakini wengine wanaondoka kabisa, wanajua niko na bendera, niko na national flag, ila pale nitaichana. Yaani maana halisi pale, na maana anakubali kupigwa kwa ajili ya visenti vidogo. Umeona? Wapo maboksa wanafanya hivyo, tusiongee uongo. Wapo maboksa wanafanya hivyo, wanapoteza fight, wanauza fight, kwa ajili ya kupewa pesa. Sasa light kama maboksa wote tungekuwa tuna uwezo wa kuwa na misimamo mikali, mimi naamini Tanzania tungekuwa tuna mabondia wakali sana katika uwezo wa upiganaji. Lakini sisi wa Tanzania tumeshakaa tunamtegeshea tumuone Pius Mpenda amepanda juu, tuanze kumtukana huku chini. Oh, uniwezi, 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 tuanze kumuimba. Umeona? Sasa lakini tunajikuta kumbe sisi tunakuwa tumeshasahau, sisi tukipata fursa tunashindwa kuzitumia. Umeona? Mimi ningeomba kitu kimoja hata katika upande wa serikali, ingegeuza macho kwa upande wa pili katika boxing.
Ndio.
Yeah. Ikiwezekana hata kama kuna utaratibu boxer na mechi nje, basi hata viongozi wawili watatu waondoke, waende naye wamsindikize.
Uende naye. Hilo kayaone.
Au basi, yeah. Au basi kama haiwezekani kutoka huku, tuna mabalozi yetu huko, basi Pius Mpenda kashafika Dubai, basi balozi wa Tanzania atoke Dubai na uongozi wake pale aje kumpokea Pius yeah, kila hatua awe naye, ikiwezekana hata yeye ndio ajue Pius Mpenda analala wapi, anakaa wapi.
Kila nchi wapo. Aje kumpokea. Kila hatua naye.
Umeona? Baada ya fight wanamrudisha airport, Pius Mpenda anaondoka anarudi Tanzania. Hivyo inawezekana tukatengeneza heshima kubwa sana mchezo wa boxing. Lakini sio ile ya kutuacha wenyewe kwa wenyewe. Mfano kama hivi, mimi sasa kuna mechi nimeikataa Ujerumani tarehe 25. Kuna mechi nimeikataa. Jamaa anakwambia okay, nataka fight Pius Mpenda aje, sawa. Lakini aje mwenyewe. Yaani mimi nitoke hapa peke yangu, no second, no na no.
Peke yako. Du.
Yaani mimi mwenyewe mpaka Ujerumani. Vitu kama hivyo vinatokea. Sasa unajua lengo ni nini? Kwamba mimi nifike kule wao ndio watanipokea. Alafu wao ndio watanipatia second.
Do.
Je, nikianza kumdhibiti yule nikielekea kumpiga, huyu second wangu ana uwezo wa kurusha taulo katika upande wangu na mimi nikaonekana tayari nimepigwa technical knockout.
Do.
Inawezekana. Lakini kama serikali inagundua vitu vya design hiyo vipo, imeona. Maana sasa najua serikali haiwezi kavigundua pasipo sisi kuvisema.
Ndio.
Yeah.
Ndio.
Pasipo sisi kuvisema hakuna mtu atakayejua nini kinaendelea katika tasnia ya ngumi, hususan tunapokuwa tumeenda kimataifa. Umeona? Kwa sasa vitu kama hivi, kama serikali yetu tunakuwa tuna miongozo yetu, mimi naamini sio Pius Mpenda tu anaweza kafanya vizuri. Wote tunaweza tukafanya vizuri. Wengine wataogopa na wenyewe. Wewe utakubali umeondoka labda na mheshimiwa na serikali umeondoka nao, mheshimiwa Msigwa yuko pembeni hapa, afu eti wewe unapiga goti kizembe.
Na serikali. Afu wewe tukapigwe. I see.
Umepigwa ngumi kidogo upige goti.
Mbona haitawezekana kwa sababu yeye mwenyewe anayaweza, ataona haiwezi kuwa kweli.
Haiwezekani, haiwezekani. Yeah, haiwezekani. Lazima uone aibu kwanza. Nipo na kiongozi Mheshimiwa Msigwa huyu hapa, Mheshimiwa Mwana FA huyu hapa, afu niende nikajilaze.
No.
Inawezekana?
Haipo hiyo.
Kwanza utaona fedha kubwa. Mimi binafsi najitahidi, siondoki na kocha, naondoka na second tu na wakala tu, ambao kocha ndio anajua mimi kani train vipi.
Ni kweli.
Ana uwezo wa kunibadilisha kila round. Pia usifanye hivi, fanya hivi, fanya hivi. Lakini nimeondoka na second, hajui mimi napiganaje, ila naenda nawapiga kila siku huko.
No, no.
Je, tungekuwa tumepata fursa hata tunaondoka na walimu ingekuwaje?
Watu wengi sana wangeumia.
Ya ukweli Tanzania kuna mabondia wengi wazuri.
Ni kweli.
Mabondia wengi wazuri na serikali ikigeuza macho kwa upande wa pili, basi tunapata mabondia wakali sana na nyota tano zitakuwa nyingi, kwa sababu tumeshia kuona tu tayari Fadhili Majiha akafika nyota 4.
Nyota 4 kabisa.
Pongezi kwake. Umeona, na
Na yeye tarehe 28. Wewe wewe mkesha, yani mkesha anapiga leo 28 jioni, wewe 29 jioni unampiga mtu.
yeye 28 mimi 29. Yeah, yeye anapima, mimi napiga.
Yeye anapigana na unapima.
Yaani yeye anapiga, mimi napima.
Bwana, niko na Pius Mpenda, champion bondia ambaye tayari ana rekodi kubwa ya kujisifia nayo akiwa ameenda kupigana nje ya nchi mara 4 na mara 3 akibuka na ushindi na mara moja pekee akipoteza. Na amepoteza pambano la kwanza, ameniambia ilikuwa ni ule ugeni tu wa kutoka nje ya mipaka ya nchi yako. Kuna mazingira ambayo anaamini kutoka pale kupigwa kwake itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu tayari uvumilivu, dhamira ya dhati anayo, lakini pia anataka kuona akifikia malengo yake ya kupanda nyota kufika mpaka kwenye eneo kubwa sana. Barani Afrika yuko nafasi ya 3, nchini Tanzania kwenye uzito wa kilo 72 yupo nambari 1, lakini dunia nzima champion Pius Mpenda yuko nafasi ya 99 akiwa na nyota 2 mpaka sasa. Uzito wako ni 72.
Yeah. Uzito wangu ni kilo 72.
Kilo 72.
Yeah.
Kwa Tanzania ndo nambari 1.
Namba 1.
Hivi hawa kina Twaha Kiduku, kina hawa kina sijui Hassan Mwakinyo na hawa wao kujua uzito wao, si ndio?
Yeah. Yeah, yani mpaka sasa mimi nashikilia ubingwa kwa mikanda nazomiliki, namiliki mikanda katika uzito miwili tofauti.
Yaani umepigana kwenye weight mbili tofauti.
Kwenye weight mbili tofauti.
Weight moja ni ipi?
Mimi ni bingwa wa dunia wa WBO katika uzito wa kilogram 76 ambao ni super, super middleweight, ambayo pale huyu nilishinda Uganda, ambao pale ya ndio hapa ambao Union.
Umeshindia wapi? Si ndio huu hapa? Ndio World Boxing Union ambao wewe ndo bingwa wa dunia.
Mimi ndo bingwa. Mimi ndo bingwa wa dunia. Kwa hiyo ina maana uzito wa kilo 76,
Jamani, jamani, jamani. Huyu ni bingwa wa dunia unajua. 70 na ngapi hiyo?
76 ambao kinara kasimama Twaha Kiduku pale.
76 hiyo. Kwa nchini, kwa hapa nyumbani kwetu.
Kwa hapa nyumbani kwetu.
Kwa hiyo mwenye uzito nambari 1 wa uzito 76 nchini Twaha Kiduku.
Yeah, ni Twaha Kiduku. Ila bingwa ni Pius Mpenda.
Lakini bingwa wa dunia kwenye uzito huo huo ni Pius Mpenda. Hapa nataka nisikie rai kwamba kumbe tunaweza tukapata jidude moja hivi la Pius Mpenda versus Twaha Kiduku.
Haya. Yes. Yeah, inawezekana.
Inawezekana. Inawezekana yeye akikubali wewe ukipandisha uzito kidogo, au hivi hivi ulivyo ukaruka naye.
Yeah, yani kwa sababu mimi
Au wewe kwa sababu ni bingwa wa dunia unaweza usipigane naye.
ni bingwa wa dunia afu ni champion ninayetembea. Umeona? Kwa hiyo tutaangalia kwa sababu Twaha, yani Twaha huu mkanda unamuhusu.
Kwa hiyo Twaha fresh. Kwa sababu ndio wewe bingwa wa dunia, inatakiwa awe nao yeye.
Kwa sababu mimi ndio yeah, kwa sababu mimi niko middleweight. Kilo 72. Ye yuko super middleweight kilo 76. Lakini ukimtafuta bingwa wa dunia wa WBU, ukitaka kuchezesha WBU Tanzania kumpata bingwa wa dunia labda kilo 76, lazima unitafute mimi Pius Mpenda, na sio Twaha Kiduku, sio nani.
Kwa hiyo hao bwana wakitaka mkandao upiganwe huo, wakitaka bingwa wa dunia apigane.
Apigane, watamtafuta Pius Mpenda dunia nzima, sio Twaha Kiduku.
Nchi hii ni Pius Mpenda, dunia nzima, sio Twaha Kiduku. Lakini nchi hii ikitaka bondia mwenye uzito wa 76 apigane, atatoa nani?
Atatoka sasa hapo ndio ataangalia sasa. Kama kwa hapa nchini unaweza kumpa Twaha Kiduku, unaweza kumpa Selemani Kidunda, unaweza kumpa Dullah Mbabe, umeona?
Wanamtaka ndo
Ukitaka tu kilo tu uchezeshe tu basi.
kwa kilo.
Kwa kilo tu.
Ukitaka kwa mkanda wa dunia lazima Pius Mpenda apigane.
Ila ukitaka ku challenge WBU lazima uje kwa Pius Mpenda kwa sababu ndio anaushikilia ubingwa WBU kilo 76.
Sasa ikatokea mbungi, labda bwana, Twaha huyu hapa, huyu hapa, nani, Selemani Kidunda, Dullah Mbabe huyu hapa.
Yeah. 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 Yeah.
Wewe unaweza kuruka na yote hapa.
Mimi ni boxer. Yaani mimi ni boxer ambao sichagui punching bag.
Kwa kwa bondia mpinzani wako ni punching bag.
Yeah, yani mimi ni yeah, yani mimi ni bondia ambaye sichagui punching bag.
Kwa hiyo anayekuja unaruka naye.
Napiga heavy bag, napiga mpaka speed ball. Kwa hiyo sasa mwenye atatokea mbele yangu mimi atakuwa ndio begi langu. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo nashukuru Mungu.
Hii nimeipenda. Kwa
Ila tukiachana, tukitoka kwenye uzito wa kilo 76 tunarudi tena huku chini kabisa. Maana nimekwambia nashikilia mibingwa mikanda.
Mikanda miwili, uzito mbili tofauti.
Tunakuja katika ubingwa wa WBC Peace Champion.
Ambao ndio umepiga mtu Uturuki juzi.
Ukitaka kumtafuta bingwa wa dunia wa WBC Peace Champion, bingwa wa amani, ukitaka kumtafuta mtetezi wake wa amani Tanzania au duniani kwa ujumla, lazima uje kilo 69 afu utamkuta Pius Mpenda. Pale kilo 69 kuna Mwakinyo yuko pale. Lakini
Hapo ngoja hapo umekuja kwa Mwakinyo. Nataka uniambie vizuri. Wewe ni bondia mwenye uzito wa 72. Na duniani kwenye 72 ni uko namba 99. Afrika nafasi ya tatu.
Nafasi ya tatu.
Tanzania nafasi ya kwanza.
Nafasi ya kwanza.
Una nyota 2.
Na nyota 2.
Lakini kwenye mkanda wa dunia wa 76 uzito huu hapo umeniambia WBC.
WBU.
WBU, si ndio champion? Wewe ndo champion wa dunia.
Yeah, WBU ambao ni 76.
76. Ambao 76 kwenye nchi yetu umemtaja Kidunda, Twaha Kiduku, Dullah Mbabe na wengineo wapo hapo.
Kidunda, na wengine wengi tu.
Si ndio? Lakini ukienda kwenye mkanda uliopigana juzi nchini Uturuki, WBC Peace Champion, uzito mpaka 69 hiyo.
WBC Peace Champion. Unaporomoka kabisa. 69.
Ambaye wewe ndo bingwa huo mkanda wa amani.
Bingwa wa dunia wa amani.
Ni wewe.
Ni mimi.
Na hapo 69 umenitajia Hassan Mwakinyo yupo humo.
Hassan Mwakinyo yuko pale.
Kumbe inawezekana akikanyaga waya ukaruka naye kwenye peace.
Nasema hivi. Yaani sikiliza.
Yaani Hassan Mwakinyo akauvagaa unaruka naye hapo kwenye peace make, kwenye peace champion.
Yaani sikiliza. Nasema hivi. Tanzania kilo 69 mkanda anamwekea Hassan Mwakinyo WBC.
Aje.
Aje. Tanzania kilo 76 namwekea Twaha Kiduku WBU.
Aje.
Aje. Ila sasa.
Ila sasa masharti na vigezo kuzingatiwa.
Ila sasa. Tuna assume. Twaha Kiduku akiitaka WBC hii ya kwangu peace inatakiwa ashuke huku.
Okay, aje naye kwenye 72.
Yeah, yani ina maana hatuwezi tukatoka eti tukaenda tukacheza 76 afu tukauchezea hii WBC, hapana.
Okay, vigezo viruhusu.
Hii vigezo viruhusu.
Sababu huku 69.
Hii ipo kwenye 69.
Ambako ndo Mwakinyo pekee anaweza kuja huku.
Ambao Mwakinyo pekee ndio anaweza kau challenge hii WBC.
Si ndio? Aha, lakini hii WBU
Umeona? Hii WBU
kwenye uzito ule wa 76 wewe unaenda kule.
Kwenye ule mimi naenda tu bila shida.
Bwana njoo tu, unataka mtu wa Morogoro, si unayataka?
Huu hapa,
Njoo tuishi.
Umeona?
Ila yeye tu akitaka ule wa amani apunguze uzito.
akiutaka huo amani, Yeye ndio aporomoke mpaka 69.
Mpaka 69. Anakukuta pale unamsubiri.
Ananikuta pale namwambia haya, huu hapa njoo tucheze. Pia Mwakinyo huu
Akitaka huu 76.
WBU Ina maana apande mpaka 76 aje tukutane huko.
76. Anabidi aongeze uzito.
Anakutana nani? Na Pius Mpenda.
Na Pius. Bwana mwanangu, mbona kama umekuwa kama kifo hivi?
Umeelewa?
Mbona ukwepeki?
Yaani mimi sikuepeki.
Kama usingizi utalala tu. Si ndio? Kama maji utakunywa tu.
Yaani mimi yaani popote. Yaani akikanyaga huku nipo, akikanyaga huku nipo. Umeona?
Haki ya Mungu.